Asante sana Mheshimiwa Waziri, viongozi wote mlioko hapa, wanahabari na wageni wetu, habari ya mchana. Nianze kwa kazi niliyopewa ya kusoma majina ya wale waandishi ambao wizara mbalimbali na taasisi zinapenda kutambua mchango wao katika kuandika na kutoa habari mbalimbali za sekta hizo. Ninaanza na Wizara ya Madini. Wizara ya Madini, wa kwanza ni Nelly Mtema, huyu anatoka Daily News. Nelly Mtema anatoka Daily News. Naomba Nelly haraka haraka kidogo. Wakati Nelly anakuja, naomba nimtaje wa pili ni Mohamed Zengwe, yeye anatoka Global Publishers. Mohamed Zengwe kutoka Global Publishers, makofi kwake. Watatu anaitwa George Binagi, yeye ni kutoka BMG Online. George Binagi kutoka BMG Online. Hawa ni wale ambao wametambuliwa na Wizara ya Madini. Makofi mengi tena kwao. Kundi la pili ni wale ambao wametambuliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nao ni Jacob Mosenda kutoka The Citizen. Jacob Mosenda kutoka The Citizen. Naomba ukimbie, naomba makofi kwake. Lakini pia yuko Okuli Julius Okuli, yeye ni blogger kutoka Okuli Blog. Makofi mengi kwake. Lakini tunaye pia mkongwe Kuringe Mongi, yeye anatoka pia Channel 10. Naomba tuwapigie makofi mengi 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 sana. Lakini pia Wizara ya Elimu pia wamemtambua Mwanaidi kutoka TBC, tafadhali popote alipo. Kutoka TBC, tafadhali popote alipo, naomba aje. Kutoka TBC. Asante. Anayechukua kwa niaba ya Kuringe ni huyo Mwamini, samahani, anaitwa Mwamini kutoka TBC, tafadhali aje haraka kidogo. Ametambuliwa pia na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na wa mwisho kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni Safina Yasir, na yeye pia anatoka TBC. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Wizara ya Elimu imewatambua waandishi watano na madini waandishi watatu. Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI imemtambua na inamshukuru Anastasia Anyimike kutoka Habari Leo. Tafadhali naomba aje. Lakini pia imemtambua Bakari Chijumba kutoka Millard Ayo, Millard Ayo kutoka Ayo TV. Anastasia Anyimike, tafadhali makofi mengi kwake, dada mahiri huyu. Bakari Chijumba naamini hauko mbali pia, karibu sana. Wizara ya Mambo ya Ndani, Asheri Thomas kutoka TBC. Wizara ya Mambo ya Ndani, Asheri Thomas kutoka TBC. Ninamwona Asheri anakuja kule, tafadhali tumpigie makofi mengi. Tunaomba radhi kwa tuzo ya Bakari, kwa bahati mbaya imepelekwa makao makuu Dodoma. Kwa hiyo ataipokea kule kwa sasa, naomba apewe mkono kwa ajili ya kutambua kazi yake nzuri. Asheri Thomas yuko hapa mbele kutoka TBC, ametambuliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imemtambua Happiness Mtweve kutoka Uhuru. Happiness Mtweve kutoka Uhuru. Tafadhali kama hayupo basi mwakilishi aje amchukulie tuzo hiyo. Happiness Mtweve kutoka Uhuru. Wakati huo tunaenda Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Godfrey Monyo kutoka ITV. Godfrey Monyo kutoka ITV. Popote alipo Godfrey Monyo kutoka ITV au mwakilishi wake tafadhali. Mwakilishi wa ITV. Anayefuata ni Hamisi Shimye kutoka Uhuru, ametambuliwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Hamisi Shimye kutoka Uhuru.
Wakati anakuja, tafadhali naomba Zaituni Mkwama anatoka TSN Online, na yeye pia ametambuliwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Naomba tuje haraka kidogo. Anayefuata anaitwa Rehema Sibabile kutoka TBC. TBC mmeng'ara. Rehema Sibabile kutoka TBC. Anayefuata ni Kibawa Dachi kutoka Channel 10. Kibawa Dachi kutoka Channel 10. Tafadhali makofi mengi kwake. Hawa wote bado wametambuliwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Bakari Chijumba kwa mara nyingine tena kutoka AyoTV ametambuliwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Tafadhali alipo uje haraka kidogo. Na mwisho kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ni Upendo Michael kutoka Azam. Upendo Michael kutoka Azam, popote ulipo tafadhali makofi mengi kwake. Taasisi zetu ambazo pia zimetambua, tunayo NSSF ambao wao wamemtambua Wallace Maugo kutoka The Guardian. Wallace Maugo kutoka The Guardian, tafadhali popote alipo tumpigie makofi mengi sana sana sana. Kama hayupo katikati wetu basi naomba asante sana na kuona Salome uje umchukulie mzee wetu Maugo. Na mwisho kabisa tunao TARURA ambao pia wamemtambua Shaban Matwebe, na sikupewa chombo cha habari, lakini Shaban Matwebe naamini unayo taarifa, umetambuliwa na TARURA. Umetambuliwa na TARURA. Maugo kutoka NSSF, tuzo yake ni hiyo hiyo. Asante sana. Rehema kutoka TBC. Rehema kutoka TBC. Rehema Sibabile kutoka TBC. Mheshimiwa Waziri, baada ya kutaja majina hayo na hao ambao wamekuja kuchukua tuzo hizo ama zawadi za shukrani kwa kutambuliwa kwa kazi kubwa walioifanya katika utoaji wa habari za hizi sekta ambazo zimetajwa, ninaomba kuwasilisha na hongereni sana.